Nafurahi sana kwa staili hii. Nikirudi kijijini mwaka huu nitakuwa na vitambi viwili. Mimi ndo nitakuwa mwanaume wa kwanza kuwa na vitambi viwili, cha mbele na cha nyuma. Maana mbele kutakuwa kusha float tena. Ndio namshusha chakula hivi kijijini vipo hivi? Nakula namna hii, mngeshusha kila siku ningeona maana. Ngoja mimi niendelee kufaidi hapa. Mimi nakula kweli kweli, yaani nakula Tanzania vile ngamia labda na mfuko wa akiba. Nakula na usiku nako mkijisausau na landalanda huko nitakachokuta halali yangu. Na siku nikijichanganya mkeka sumu ya panya, astaghfirullah, sijui itakuwaje siku hiyo. Maana kuna panya wawili nimeona juzi, sijui akatafuta njia mbadala kuweka sumu bila kunishirikisha. Nitaumbuka mtu mzima huko ndani.
Kinyolila, kinyolila. Kinyolila, kinyolila. Kinyolila, kinyolila. Kinyolila, kinyolila.
Sasa muda wangu ushafika. Au unasemaje Rahma?
Leo ni siku nzuri sana mkuu. Nafurahi kusikia hivyo.
Haina haja kupoteza muda. Zile nguvu nilikuwa nasubiria sasa nimeshazipata. Leo tunafanikiwa zoezi letu.
Safi sana mkuu, tusipoteze muda. Tunaweza kwenda.
Kazi yetu sasa imetimia. Ndio. Kazi yetu sasa imetimia. Sijawahi kukosea hata siku moja. Kuku wangu, kuku wangu, kinyolila, kinyolila. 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 Safi sana. Ujeuri wake sasa umeshaisha. Leo nina furaha sana mkuu. Utawezaje kukosa mchinjaji katika himaya yangu? Hapa namtoa akili. Safi sana.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Namaanisha kimya yani. Sasa piga ng'ea afu nikusikia afu uone. Shamba. Mshangaa nini sasa?
Ah, za asubuhi. Za asubuhi.
Nachukia mimi mwenzio ila basi tu.
Salamu alaykum.
Hivi Rahma? Ulimalizia sasa ya jana?
Mwambia nilimalizia mama, afu uko hujaangalia vizuri ile.
Mungu, nimeenda zangu kuswali ndani kwa sijaswali saa 2 nikamwanga swali tu. Nimechoka. Sasa ile Rahma. Hivi unaenda.
Kusali tarawih.
Nimeswali mama.
Kwa kweli jana nilichoka mwanangu, nimechoka na nakwambia nimeingia ndani nimelala, nimelala.
Mama, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani sio mwezi wa kununiana. Kama nimewakosea mnaweza mkanambia, kwa sababu nimeamka asubuhi na wasalimieni wote mpo kimya.
Nikwambie mwanangu. Sasa chungu cha ngapi leo?
Na sijui shida nini.
Cha tano.
Cha tano. Basi chungu cha 15.
Dada Rahma.
Nikumbushe nikupe ile hela.
Dada Rahma. Kwani kuna shida gani? Mbona nawasalimia mniitikii, nawasalimia salamu tena ya Kiislamu mwitikii pia, na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kama mtu hujisikii.
Inabidi tuishi kwa amani.
Sasa mwenzako unamsumbua nini na kati kafunga makelele kila wakati?
Mama, pia hata wewe pia ukuniitikia salamu yangu na nimekusalimia na jana tumelala vizuri.
Hujasikia tu?
Basi sawa mama na dada, mimi natoka, lakini naomba mniachie futari kidogo kwa sababu leo ninaweza nikachelewa kidogo.
Msikitini wanafuturisha kule. Msikitini.
Tena kwa mzee Juma pale.
Sasa mama, mimi sina nyumba nyingine yote zaidi hapa nyumbani kwetu.
Jamani, mwezi wa Ramadhani iftari zote zimejaa hizi, simama nyumba nyingine. Msikitini wanafuturisha bure.
Kwa mzee Juma pale si wanafurisha pale. Na usije kula hapa.
Nikila
Jana nitibua jana mimi mama nimekasirika.
yaani unafikiri ingekuwaje pale? Yaani ngoja nikwambie leo siku ninaye kazi moja naye.
Yaani jana mama nimekasirika kweli yani. Yaani kwa ajili gani tukuputusha mtoto katika lengo?
Sasa nakuja saa hizi ni kwani iftari, ni kwani iftari. Yaani kwa iftari.
Yaani kanitibua hapa.
Iftari yake itakuwa
Yaani kwanza kisura chake kilivyo ni kama kipanya.
nikwambie Rahma, iftari yake itakuwa damu.
Yeah.
Mwache kurukeruke.
Mwache shobokea shobokea.
Damu itakuwa iftari yake. Zile nyama zile ndio itakuwa chachazo ya mwache. Yeye si mjanja.
Sema mama leo nahisi tusishinde mama.
Ah, nani ashindwe?
Kila siku lakini mama.
Nani ashindwe? Labda mimi sio mkubwa.
Yaani mpaka umeenda kuchukua ule msinga lakini bado.
We, nitashinda. Ngoja mila ifike mwanangu. Ngoja mila ifike.
Mama mimi sasa mbona mimi mwanzo nguvu zako mimi sina nitaenda kule kwa mzee Omari kule.
Tena jinsi anavyokuonea kila wakati hapa mwanangu. Mimi naona niuma ujue.
Hey.
Kila wakati yeye anakusema sema. Sasa wakati umefikia wa kumsema yeye.
Sasa mimi nikija kumpiga kombola mwanao unamwoniaga huruma.
Nimuona huruma na nini? Mimi sitaki cheo.
Sasa mwana anapodipana pana kichwani vile.
Wewe, mimi nataka nipate cheo wewe.
Ehe.
Cheo kizuri bwana, unaomba cheo kibaya nani?
Wewe mwache. Muda mwingine nitakuwa nampiga kombola hadi mbele ya wageni.
Piga.
Mara kutokana anakuwa na mdomo akiona gani yule.
Mfano mzuri tumeshauona tayari.
Ehe.
Kuleta hila. Sasa mtu kama huyu wa nini? Mtu kama huyu aingia katika chama, akishaingia katika chama atakuwa kama kijakazi wangu, tunamtuma popote ninapotaka.
Basi sawa mama, ngoja kwanza nikamalizie vyombo vangu na kuacha hapo angalie hiyo movie. Alafu baadaye unihadisia. Sasa nakuja hapa nimeisha wapi?
Nitakuhadisia kuna nanasi kabisa, ndaa uji iftari.
Haya. Haya.
Nikipata mabinti kama hao wawili. Kwa kweli mwanangu ananikosha. Ana baya hata kidogo. Yaani huyo ndo shujaa wangu ndani ya nyumba yangu. Acha ile na mume alina akili alijielewi. Mungu akupe nini jamani binti yangu. Asante Mungu.
Odi.
Karibu.
Odi odi.
Karibu.
Tunakuomba hapa dada nje mara moja.
Haya, nakuja. Wewe na unaona wageni bado wakaribishe. Karibuni.
Asante sana.
Ngoja niwachukulie viti hapa ndani mpate.
Wewe usijali dada, sisi tunaweza tukasimama.
Hamna, sisi tushakaribia hapa. Ah, jamani, ni heri mkae kidogo.
Hapana, ukiangalia huko tulipotoka mpaka hapa tulipofikia kote tumetembea. Kwa kusimama hapa kwa dakika 5 sio mbaya, au vipi mke wangu?
Ndiyo mume wangu.
Haya, karibuni nawasikiliza maana mmekataa kukaa.
Dada, mke wangu hapa amekuja kunishtakia nyumbani kwamba mdogo wako bwana Ramadhani amempola simu yake.
Ndio.
Ndiyo dadangu, amenipola simu yangu.
Mbona habari ngeni hiyo?
Wewe unaona habari ngeni, lakini kwangu mimi sio ngeni kwa sababu mdogo wako namjua na nishamfuma katika vijiwe zaidi ya kijiwe kimoja. Kwa hiyo tabia hizi inawezekana anazo au anazifanya au ana vigrupu ambavyo anashirikiana navyo katika kufanya hizi tabia.
Pole sana dada yangu.
Asante, mimi tu ninachokitaka tu anigee simu yangu. Mimi sitaki tena mambo mengine.
Hivi Ramadhani ana nini huyu mtoto? Mbona ananitafutia mabalaa? Ramadhani! We Ramadhani!
Vipi tena mbona usumbufu umetoka ndani huko huko?
Naomba njoo, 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 njoo sasa hivi hapa.
Ah, unazingua bwana.
Changamka, kuna wageni.
Mke wangu,
Vipi?
kijana mwenyewe si ndio huyu?
Si ndo huyo ndio.
Ndo nini mbona sielewi hapo?
Sikiliza, usiwe mkali. Sawa? Usiwe mkali kwa sababu sisi mpaka tumetoka huko kote, na maana mpaka kufika hapa tujabahatisha. Wewe unajua ulichokifanya ni nini?
Kubadilisha nini mbona sielewi? Kuhusu nini hapa?
Dada, huyu si mdogo wako?
Ndiyo mdogo wangu.
Sasa huyu mdogo wako anahusika na kumchukulia simu mke wangu.
Tena mume wangu alikuwa yeye na mwenzio, alikuwa wawili.
Oa. Kwani sijaelewa simu nimemchukulia wewe umekuwa vipi mbona sielewi hapa?
Wewe ina maana unajitoa akili, si ndio?
Wewe unanijua mimi?
Ndio nakujua, si ulikuwa na mwezio
Yesu kuiona. Yesu
Oya,
umenichukulia simu yangu.
kuiona.
sikiliza kiongozi, sawa?
Sister vipi hapo?
Sikiliza kiongozi, sawa? Huyu mimi ni mke wangu. Kwa hiyo unavyomsogelea kama hivyo manake unamtisha ama?
Kwa kidogo jamaa namjua. Lakini mimi simjui.
Ramadhani, na kama kweli umeiba simu ya huyu dada naomba mrudishie. Na kama unayo naomba ingia ndani katoe simu kampe huyu dada.
Kwa maanisha sister unawaamini hawa, si ndio?
Huyu ndio Ramadhani, acha kuvunja adabu mbele za watu. Unajua watu mpaka wamefunga safari kutoka huko kuja hapa wanamaanisha.
Kwa maanisha sister unawaamini wao, si ndio?
Mimi sio kwamba ni waamini wao au nikuamini wewe nikutetee.
Kumbe
Hapana, mdogo wangu, makundi hayo yatakupoteza.
oh, unajua duniani watu kwa wawili wawili mjue.
Ndio nakwambiaje, makundi hayo yatakupoteza.
Oh, niangalie vizuri ujue.
Ah, mimi mume wangu tu mwambie mimi anigee simu yangu tu.
Oh, anasema nini?
Umesikia dada?
Mimi sitaki kusikia masuala kama hayo ujue, mnanicholesha tu mtaani kwangu hapa ujue.
Sikiliza dada, sijui unanisikia?
Ah.
Ndio.
Huu ni mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu. Maana yake ni nini? Inatakiwa tufanye vitendo ambavyo vyema au vipi? Kwa kama mdogo wako anafanya vitendo viovu, mimi nilikuwa na uwezo wa moja kwa moja kumshtakia Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Nilikuwa na uwezo wa moja kwa moja kumshtakia Mwenyezi Mungu, lakini nikatafakari nikaona huyu bado kijana na ni kijana wetu, tunamhitaji. Mambo anayoyafanya sio. Sasa sisi tumekuja hapa sio kwamba labda sisi tuna shida sana na simu, hapana. Sisi tumekuja tunataka tukujulishe dadake kwamba mdogo wako anapotea. Sisi hiyo simu tumesamehe. Wewe haina haja ya kutulipa wala yeye haina haja ya kwenda kutafuta. Sisi hiyo simu tumesamehe. Lakini sikiliza dadangu, unasikia unanisikia?
Sawa kakaangu. Ndio.
Sikiliza. Sisi tumesamehe, lakini kaa vizuri na mdogo wako. Mambo anayoyafanya sio. Leo tumemkamata sisi katika hili swala. Angekuja kukamatwa na watu wengine ingekuwaje? Naomba ukae naye vizuri kwa sababu atapotea, na huyu ni bado kijana mdogo, ni bado nguvu kazi, tunamhitaji katika jamii yetu.
Sawa, nimekuelewa kakaangu. Mimi nawashukuru na poleni kwa changamoto iliyowakuta.
Basi sawa.
Ila nitajitahidi kuongea naye.
Lakini vile tunashukuru, lakini vile vile tunaomba umshawishi mdogo wako kama ikiwezekana nywele ya nyoe zile ashirikiane na vijana wenzie kuja masjidi pale kwa ajili ya kufanya shughuli za msikitini.
Natumai hayo yote yatakaa sawa. Sawa, nitajitahidi kuongea naye.
Huu ni mwezi mtukufu, inabidi tushirikiane. Hiyo simu sisi tumesamehe, Mwenyezi Mungu ndo atakayetulipa. Sisi tumesamehe.
Sawa, mimi nawashukuru jamani kwa hilo.
Basi tunashukuru dadangu, sisi tunakwenda.
Haya, safari njema.
Haya.
Haya, karibuni tena.
Mwangalie sasa huyu anakula bidhaa hapo, wewe utamlaza mama na njaa.
Haya, karibuni. Hatari, hebu twende ndani. We Ramadhani we. Yaani ndo atanieleza vizuri. Ndani.
Ah. Nini?
Udambu dambu.
Unamwambia nini shehe? Wewe si ndio juzi ulipita na
Ah bwana, ya juzi ya cha juzi, ya leo ya leo. Siku moja moja.
mkate huo?
Kitafunwa.
Ah? Shehe, juzi pale ulinisema nimekaa na zangu bwana tuswali sijui makani sijui manini sijui manini.
Ya juzi ya juzi shehe, ya leo ya leo shehe, siku moja moja sio mbaya.
Kwani unachungwa dakika moja kweli shehe?
Ah, kimoja viwili navyo.
Ah. Kwenye 10 nao na viwili shehe.
Lakini ujue nini? Hata kwenye sanaa sio lazima wote tuimbe, wengine mashabiki. Lakini wote tukifunga, nani atakayewapa majaribu wafungaji?
Kumbe kweli ninachomwambia sister nyumbani hanielewi.
Hata kwenye mpira wafungaji sio wote. Alafu unajua mashetani wetu wana akili.
Kwa nini?
Yaani ametukutanisha, mimi nina kitafunwa sina maji. Wewe una maji una kitafunwa. Kwa hiyo tumekutana. Kwa hiyo bwana, wakati mwingine shetani anafanya kazi ya vibaka. Kwa sababu mimi nikila hii bila maji nitakabwa, na kazi ya kukaba ni ya nani? Kibaka. Na wewe kila hii utakwama, kumbe kukwama pia ni kazi ya shetani. Tusaidiane bwana kidogo. Shika kidogo baba. Unibakishie kidogo eh?
Umenyoka?
Safi, swadakta kabisa. Kwanza kesho mimi nitafunga.
Utafunga.
Wewe bwana nipa sana maji. Bwana, hiyo maji ingekuwa na maana mimi si ningenunua maji. Kwani maji sijaona?
Ah, nyuma tumekutanishwa kama ulivyosema shehe.
Taratibu bwana. Unajua wafuta sigara na upendo.
Ndio.
Sigara hata imebaki hapa wanapeana japokuwa mtu anaungua. Sasa sio chakula.
Na lazima tupeane.
Kwanza hii sio uhalifu. Hata kama defender inapita na tukuta basi tunakula.
Hatuwezi kukamatwa.
Hakujakatazwa kula uchochoroni, kumekatazwa kukaa uchochoroni.
Ndio.
Nadhani Karimu.
Kama jina langu mwenyewe ndo Ramadhani.
Na watu kama sisi kwenye dufu tunakuwa tuna sauti nzuri za kuimba.
Ah.
Hata shehe akisema bwana waandazi mkae vizuri, basi ndio sauti zinakuja juu. Namna hiyo. Tuendelee. Tupeane majukumu, tugawane dhambi.
Lakini maji yameisha hapa na mkate na
Lakini unapata dhambi huku na shiba. Sio unapata dhambi huku shibi.
maji yameisha hapa na mkate umebaki, sio unakuaje? Tusitoke kwamo.
Tuende kushambulia tu kama tumeanza sisi shehe.
Ah.
Shehe nasikia zana huko.
Ah, hata
Taratibu. Shehe nafsi inanisuta. Nashiba lakini nafsi inanisuta.
Bwana ndugu yangu, akiba hiyo nimekumbuka.
ndio. Ah.
Yaani nimenogewa mpaka nimeamini kidogo huko nina surprise. Mambo mulwa.
Ah. Kumbe lejendi.
Mambo mulwa.
Wewe mtaalamu wa mambo haya.
Imethibitishwa na TBS.
Ulijipanga.
Nilijipanga sasa kuna kulipua kwenye kula.
Sasa siku zile madongolo nipa niliogopa nikajua timamu.
Anaweza akatokea mtu nakula kwa nani basi kwa star.
Ah bwana.
Ah bwana wewe.
Mbona unanisimanga kwa mkati yako kile?
Unakula kama mzima wewe. Kwa yako. Alafu ya Ramadhani kama hiyo unakula, tunakula wachache, kwa tunakula kwa kujiachia. Uombwi.
Ndio.
Astaghfirullah.
Bado umenyoka.
Siku zote nilichogundua hapa duniani, vitu vitamu vina majina mengi kuliko vitu vizuri.
Ah. Kuna majina mengi.
Sana.
Kama
Wewe angalia hata ugali. Ugali mara nguna, mara sembe.
Ndio.
Hata vitu vya mwilini viko vitamu vina majina mengi.
Na mwilini? Kama
Usije kuwa na kichwa kina majina mengi, uliza vitu vingine. Kule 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 kula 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 kula.
Na nakula.
Piga tarumbeta kakiroboto au la Rafaeli ninogeshe. Bwana, kisha hujatembea na taulo la lips hapa, maana fedhea mtu akatembea kidogo kaonekana hapa ameng'ang'aa.
Ah, wewe una baratolo nini?
Utasingizia nini tena na Ramadhani kama hii?
Kuna vitu adimu hapa.
Unaweza kupitwa na usingizi ukashangaa nyenyero sijajua ugoro.
Unajua nini? Unajua? Ah, sio ugoro bwana, ili jivu ni ndo nitakatisha mdomo.
Afadhali. Maana unaweza kacha mdomo ukashangaa nyenyero anakuja kuleta ushahidi. Bwana, sija kama bibi harusi. Wewe mzoefu eh?
Hamna, hii inatakatisha mdomo kidogo.
Tanzania ibilisi ameoa kwenu.
Sasa hapo unafanya hivi.
Sema eh?
Unafuta kidogo hivi.
Sio nikaonekana mna mimi mtu mzima wewe. Ngoja. Hapa safi, ushahidi mahakamani umeshapotezwa. Hakimu amefariki, mafaili yamefariki. Safi kabisa hapa. Nikifika huko na nuna nashika kitabu na nakunja nakwambia naenda kutoa risala huko.
Kama kawaida. Eh.
Ah, wewe watasema huyo alikuwepo wapi? Tanzania vile labda nilikuwepo enzi za maswahaba.
Ila umeniwezesha leo.
Ah, sana.
Ila leo umeniwezesha leo.
Ah, udugu hazina yetu.
Mchana ulikuwa mgumu leo.
Sana, udugu hazina yetu. Wale tarabu wale waliona maono mengi. Si wanazuoni tunaita wahai.
Sasa hichi akitupu hichi kinakuwa.
Ifaa bwana ndugu yangu.
Eh.
Ramadhani karimu.
Ah, asante.
Ngoja kidogo nikapiga changa la macho kwa muda wa swala.
Ah, sawa. Kuna hapo naenda kufuturu pia.
Kufuturu muhimu. So Ramadhani bila kufuturu hiyo Ramadhani hiyo kweli.
Ah, sawa. Vipi mdogo wangu unakushi hapo?
Sina mwanangu.
Ah, sema mdogo wangu nimeshakuelekeza unapotembea lazima uwe nazo, unapokuja hapa lazima uwe nazo mbili au tatu, unajua tena.
Da machala, si unajua minyungu juzi imeingia hapo tumekimbizana.
Ah. Sasa tunafanyaje tunakaja maskani bila kumoka?
Anoma labda nikupe mistari mwanangu.
Ah. Hapo umenena sasa.
Bange mwenzako mimi nasiweza, mizuka ikipanda na chana we Kiingereza, don't touch me, full together, mchumba bwe sinyorita kwa mbali ananikonyeza, tikisa kichwa kama huwezi kucheza. Nahesabu namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, namba 7, namba 1 watoto watangoja, nimebadili jina Chanika mnite so.
Endelee. Soja.
Namba 2 sinaga akili nashindia mjana ni mpaka. Namba 3 wakitaka beef tukutana watu watatu wamekosa kazi bora kashone viatu. Namba 4 ngojea ni wasukume kenga geto la masela tarudi kinyume nyume. Namba 5 dogo kesi na mfano atakitaka leo nitawaandalia mpambano.
Ndugu zangu, asalamu alaykum.
Blaza fanya hivyo mgosi basi.
Vipi mani, mbona kama hivyo? Ah, baridi.
Bwana jamani, jamani. Hili si shati langu hili.